Me too.
Moja kati ya chombezo bora kabisa kutoka katika kipindi hiki cha mwaka 2020 21 ni hili hapa ambalo linakwenda kwa jina la Mariana Hujanikomoa. Ni bonge moja la chombezo ambalo limesheheni vitu vingi sana vizuri ambavyo kama ukipata nafasi basi ya kwenda kusoma utakuwa unapata kujifunza vitu vingi sana vizuri kuanzia nje mpaka ndani. Yani najua ninavyosema hivi unakuwa unanielewa kwa uzuri sana, lakini ili kuelewa zaidi baki hapo hapo, kwa sababu nakuwa nimekuandalia kitu kizuri sana ibane. Naitwa Juma Ngoma ambaye ni mtunzi wa hadithi, mashairi, lakini vile vile ni mwalimu wa masuala yanayohusu mahusiano. Ebane, nikukumbushe tu kwamba channel hii hapa ni mahususi kabisa kwa ajili ya kujenga, kulinda na kutetea mahusiano yako. Kwa hiyo ikiwa hadithi, mashairi, mahusiano yako ni vitu vizuri, ni vitu ambavyo unavipenda, tafadhali sana hakikisha una subscribe alafu bonyeza alama ya kengele hapo ili uwe wa kwanza kupata video nitakayokuwa na upload hapa ndani. Leo tunatazama uchambuzi wa chombezo linalokwenda kwa jina la Mariana Hujanikomoa ambalo limetungwa na huyo hapa Juma Ngoma ambaye saa hizi unaisikia sauti yake. Karibu sana damu yangu.
Me. This is why I love you. Oh, this is why I love you.
Bila kupoteza wakati twende moja kwa moja kutazama uchambuzi wa chombezo hili bomba kabisa. Ni kwamba tunaangalia katika vipengele kadha wa kadha, lakini kwanza tunaanza na kipengele cha kuporomoka kwa maadili. Ni kitu ambacho kimejitokeza katika chombezo letu na tunaona pale ambapo babu ambaye anakwenda kwa jina la Mzee Chomwa alifikia katika kiwango cha kuweza kumlawiti mjukuu wake anayekwenda kwa jina la Mariana. Ndipo hapa basi tukaona kukatokea kuharibikiwa kabisa kwa binti Mariana mpaka amekuwa akiwa anadumisha tabia hiyo hiyo. Baadaye akaja akakutana tena na babu yake huyo Mzee Chomwa ambaye mwisho siku tena akamrudisha kule kule. Kwa hiyo mambo yakazidi kuharibika kabisa. Tunaona namna gani basi ambavyo maadili yameporomoka kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo kwa wewe rafiki ambaye utapata nafasi ya kusoma chombezo hili, basi utaona namna ambavyo kitu gani kilichopelekea mpaka Mzee Chomwa akajikuta yuko hivyo na mjukuu wake ambaye ni huyu Mariana. Utasoma mkasa mzima na utapata picha zaidi hapa na kupatia mwanga. Oh jamani. Lakini vile vile tuliona mporomoko wa maadili ukitokea katika sehemu nyingine ambapo ni Mzee Moreli au Uncle Moreli, ambaye huyu Uncle Moreli yeye alikuwa ni mmiliki wa migodi huko Merelani. Alikuwa na machimbo yake, mashimo yale nisema ya machimbo. Sasa huku na huku naye kumbe alikuwa na tabia fulani hivi chafu chafu sana za tunasema za ulawiti. Mwisho siku akawa amempata binti Mariana, akakutana naye akaweza kumfanyia pia hizo mambo na mambo yakawa tafarani kabisa kabisa. Lakini vile vile pia tuliona mporomoko wa maadili katika sekta hii ya ulawiti. Pia tuliona pia Mzee Chomwa kipindi kile akimfanyia michezo hiyo basi mibaya, yani akimwingilia kinyume na maumbile mjukuu wake. Alikuwa mjukuu huyu ni house girl, alikuwa house girl ambaye alikuwa kwa jina la Isabella, ambaye alikuwa anafanya kazi kwa mtoto wake sasa ambaye ni mama Mariana. Kwa hiyo utakwenda kuona namna gani basi ambavyo hata ukiwa unasoma hivi kuna watu wanafanya mada, mtu anafika kwamba kweli haya mambo yapo, lakini ni yapo kwa sababu mimi sijayatoa kote kule, yako katika jamii hii. Kwa hiyo jitahidi sana hakikisha unasoma chombezo hili ili upate kile kitu ambacho kipo ndani yake. Sawa damu yangu. Oh jamani. Lakini vile vile kitu kingine ambacho kilijitokeza katika chombezo hili la Mariana Hujanikomoa ni kukosekana kwa malezi bora.
Kukosekana kwa malezi bora. Tuliona jinsi ambavyo Mama Mariana akishindwa kufanya uangalizi wa kutosha kwa binti yake ambaye ni Mariana. Mwisho siku binti huyu basi akawa ameharibikiwa sana sana sana. Na kitu kilichokuwa kinaonekana ni kwamba mara nyingi Mama Mariana alikuwa akimwacha Mariana na house girl ambaye anakwenda kwa jina la Isabella. Sasa Isabella naye siku yenyewe alipotoka ndio babu naye akaanza mambo yake huku na huku, mambo yakawa tafarani kabisa. Lakini vile vile hata baada ya Mariana kuharibikiwa, kugundulika kwamba anafanya michezo ya kuingiliwa kinyume na maumbile. Ni ishu ambayo ilikuja ikajulikana ni shuleni kwao Mariana. Ina maana kwamba walimu ndio waligundua kwamba mtoto ana mabadiliko fulani. Wazazi au mzazi ambaye ni Mama Mariana hakujua hilo, yeye alikuwa yuko busy tu na kazi. Kwa hiyo tunaona namna gani basi ambavyo kama mzazi unaweza ukazidisha au malezi au ukawa mwangalifu zaidi kwa mtoto wako ili asijakatokea yale yaliyotokea kwa Mariana. Ni yapi yaliyotokea? Hakikisha kwamba baada ya kusikiliza hapa basi unanitafuta kupitia nambari ya WhatsApp ambayo unaiona hapo kwenye screen yako, ili mwisho wa siku niweze nikukutumia hadithi hii full kabisa uweze kuipata. Ni shilingi 2000 tu, alafu kila kitu kinakuwa kikopoa kabisa. Anyway, tuendelea kuangalia uchambuzi huu wa chombezo letu bomba kabisa na kwenda kwa jina la Mariana Hujanikomoa. Tuliona katika kitu kingine ambacho kimejitokeza ni usaliti. Usaliti ambapo ulitokea pale ambapo Zuberi sasa Zuberi alisalitiwa na Mariana. Tena kitu kinachosikitisha zaidi ni kwamba Zuberi alikuwa anafanya kazi kwa Uncle Morel. Sasa Uncle Morel ndio huyo akaja akatembea na Mariana, yani akawa kama vile amemnyang'anya tonge mdomoni. Mwisho siku mahusiano yakawa ni kati ya Uncle Morel na Mariana tena, na sio kati ya Zuberi na Mariana. Kwa hiyo usaliti, Mariana ndo alisababisha kitu cha usaliti kikatokea katika chombezo letu. Utakwenda kutazama au wewe utakayepata nafasi basi ya kusoma utaona usaliti huo ulitokeaje, Mariana ilikuwaje kuwaje mpaka akajikuta anaangukia mikononi mwa Uncle Morel. Ni hatari tupu damu yangu. Oh jamani, utakiwe kabisa kukosa kusoma chombezo hili. Lakini kitu kingine ambacho kimejitokeza katika chombezo letu ni swala zima la unafiki. Unafiki ni kitu cha nne ambacho kimeonekana katika chombezo letu hili la Mariana Hujanikomoa. Na unafiki bwana ulitokea pale ambapo tulimwona Joseph. Joseph huyu yeye alikuwa ni mfanyakazi mwenzie na Zuberi. Sasa Joseph alikuwa ameshagundua kwamba Mariana ana mahusiano na bosi wao, yani Uncle Morel. Sasa mwisho siku mtu mzima huyo Joseph kumbe tangu zamani alikuwa furahishwi yani na mahusiano yaliyopo kati ya Mariana na Zuberi. Yani alikuwa na bifu fulani hivi anachukia. Unajua mtu wakati mwingine anachukia tu mahusiano yenu bila sababu. Sasa huyu Joseph yeye alikuwa anampenda sana Mariana na akawa anahisi kwamba kama hawaendani hivi, yani mahusiano ya mtu mzima Zuberi na Mariana ilikuwa yanamchukiza, yani alikuwa anatamani yeye ndio awe Zuberi. Mwisho siku mambo yakawa tofauti. Sasa baada ya kugundua kwamba Mariana anatembea na mtu mzima Morel, huyu Joseph basi akaenda kumfikishia habari kinafiki sana mtu mzima Zuberi. Utakwenda kutazama jinsi ambavyo yeye aliwasilisha ujumbe wake endapo utapata nafasi ya kusoma chombezo hili, basi utaona unafiki hapo umetokeaje tokeaje. Kuna watu wanafiki sana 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 damu yangu. Lakini kitu kingine au cha tano ambacho kilijitokeza katika chombezo letu hili la Mariana Hujanikomoa ni mapambano ya kimaisha, utafutaji wa pesa tuliona ukichukua nafasi kubwa sana, kwa sababu hata huyu Zuberi yeye alikuwa ni hasla katika swala zima la uchimbaji wa madini. Miaka mingi amefanya shughuli hiyo, amechelewa sana kupata mafanikio of course, na kitendo chake yeye cha kuwa hana pesa ndio kulipelekea kwa kiwango kikubwa Yeye kuweza kusalitiwa na Mariana, lakini mwisho wa siku mambo yalibadilika, na mambo yalibadilika yani kwa namna ambayo yani huwezi kuamini kabisa. Ilikuwaje mpaka mtu mzima Zuberi baada ya msoto wa miaka mingi akaja kutoboa na yeye akaja kuwa bilionea katika swala zima la madini, yani akawa tajiri mkubwa kabisa wa madini, akampikwa hadi Uncle Mole ambaye alikuwa ni bosi wake. Hatari tupu. Lakini habari nyingine kubwa ni pale ambapo mtu mzima tena Zuberi baada ya maisha yake kubadilika akaja akakutana na msichana mmoja mrembo, huyu sikutajii jina, lakini ndio mwisho siku alikuja kuwa mke wake, raia wa nchi nyingine kabisa. Mambo yalikuwaje damu yangu? Nakushauri tu kwamba usiache kunitafuta. Nambari ya WhatsApp ni 0755 99 55 29. Ni check hapo, andika tu Mariana hujanikomoa moja kwa moja, basi nitakuja kukutumia chombezo hili full kabisa ili uweze kuburudika zaidi. Hapa nimekupatia muktasari, lakini ni vema ukaja ukasoma mwenyewe chombezo hili ili uweze kupata mambo kadha wa kadha. Ibane, mtunzi wako ni mimi hapa Juma Ngoma, na kusihi tena na tena usisahau kusubscribe channel hii kwa sababu ipo kwa ajili ya mahusiano yako na burudani kama hizi unakwenda kuzipata. Hadi wakati mwingine, mimi ni Juma Ngoma, bye bye.